Hata kuna kipindi kuna mtu mmoja aliniambia mimi naimba, akasema sasa wewe unaimba na kina Diamond wafanye kitu gani kipindi hicho? Ila kitu kimoja tu ambacho nitakushauri leo na ambacho kitakuwa kina maana sana kwako. Mimi nilikuwa naamini vitu hivi vitatu. Kwanza nilikuwa namtegemea sana Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi. Cha kwanza katika maisha yako, kabla hujaanza na mtu yeyote unayemjua wewe, kwanza muamini Mwenyezi Mungu. Ukitoka hapo unabidi uwe na nidhamu. Mwenyezi Mungu akuje nidhamu. Nidhamu ni ile heshima, kumheshimu mtu yeyote, kwa sababu huwezi kujua nani atakusaidia. Huwezi kujua nani ambaye atakutoa hapo ulipo. Huwezi kujua nani ambaye atakusaidia. Yaani sio mtu wa kuona dharau, mtu wa kupuuzia vitu. Nidhamu. Lakini cha tatu ni bidii. Cha tatu ni bidii. Hapo unafunga mlango. Vitu vitatu. Cha kwanza Mungu, cha pili nidhamu, cha tatu bidii. Vinasaidia vipi? Wakati mimi nafanya muziki wangu toka naanza, nilikuwa naamini kama watu wengine wanaweza, mimi kwa nini nishindwe? Naelewa sijui. Kipindi kile mimi naenda nashiriki freestyle, naimba, tunafanya kazi na kina Zesti, wakina Gachi, au Sobana, tunafanya kazi. Tuko hapa na wakina Rashid kipindi hicho, Nzovwe, watu yanakuja wale watu wanakuja wale kuangalia PA, napanda pale naimba toka mdogo, napewa zawadi t-shirt, napewa nini. Kuna time ikafika nikaamini kama watu wengine wanaweza, kwa nini mimi nisiweze? Kwa sababu namwamini Mungu, nikaamini tu kuna siku nitafanikiwa. Lakini pia kitu cha pili kilichonisaidia sana mimi ni nidhamu niseme. Nidhamu kivipi? Wakati mimi nimeshinda freestyle, nimeenda Dar, nikakutana na watu, sikuwa napelekwa eti kama yai eti kama njoo rekodi hapo, tunakushoot video utatoka. Watu wengi, wasanii wengi wa movie, wa au dancer au nani, wanaaminigi kwenye mafanikio ni shortcut tu. Mtu atakupata atakwambia fanya hiki umefanikiwa. Lakini kumbe hivi vitu vinataka nidhamu, vinataka heshima. Kuna vitu vya kuvumilia. Kuna muda mwingine mimi nilikuwa naona kina Babu Tale wakiongea, Bosara anaongea pale, naweza nikataka niende pale pale niingie, Bosara mimi kwa nini hujakaa kule? Ukiwa mtu akuketch feeling, utaona unanyanyasika. Kumbe sio unanyanyasika. Unapokuwa na nidhamu utakubali mawazo, watu watakushauri, utasikiliza, kwa sababu wewe hapo unaweza kuwa una jina una nini, lakini automatically labda wewe ni mtu wa kiburi. Ukija kuongeza hela na umaarufu, unajua ukishakuwa maarufu kila unapopita watu wanakupenda, wanakuheshimu, wanakusifia. Wengi wanapoteaga hapo kwa sababu wanakosa nidhamu. Mtu mdogo tu anataka kushauri, huo mstari toa, au hicho kitu kibaya acha, hicho usifanye. Ukisikiliza ndio unazidi kufanikisha vitu vyako. Lakini usipokuwa na nidhamu, hata hapa watu nimesikia wakiongea tunataka academy, tunataka si nini, tunataka nini, lakini cha kwanza usipokuwa na nidhamu kwenye academy yenyewe utakaa. Utatakiwa uende mapema, utaenda. Mta organize group, mwingine ajibu, ataona mwenzake anajua ndio kila kitu. Lakini cha tatu ni bidii. Bidii ndio inakufanya. Bidii ni ipi? Bidii sio kwenda eti beach tu umeimba au unakimbia unaimba, no. Bidii ni kufuatilia. Wanaofanya vizuri wanafanyaje? Mimi nifanyaje? Kwa sababu waza anayefanya vizuri anafanyaje? Lakini wewe pia waza wewe unafanyaje? Sio ufanye kama anavyofanya yeye. Kwa sababu ukifanya kama anavyofanya yeye, watu wanasema unafanya kama fulani, maana yake nafasi yake huwezi kuitoa. Let's say wewe leo unataka uimbe kama Diamond. Utapita sehemu aliyopo? Huwezi kupita, kwa sababu lazima uwe na vitu vyako wewe ili watu wakuone wewe. Kwa ile bidii ni kujifunza. Kama hivyo jamaa pale anasema tunafanya movie au nyinyi mnaimba au mnafanyaje? Angalia nikiimba muziki wa aina gani ndio naweza nikapata nafasi. Hata mimi nilikuwa nikikaa na brother yangu Diamond alikuwa ananiambia, kipindi mimi natoka nilikuwa najaribu nyimbo tofauti tofauti kwa sababu nilikuwa sijui nyimbo gani itanitoa. Nilikuwa naangalia wanaoitwa wanafanyaje, mbona naweza nifanye? Okay, mimi napita njia hii. Ngoja mimi nifanye hivi. Ngoja nifanye hivi. Wimbo wangu wa kwanza kurekodi ulikuwa ni Mbeleko. Nilipoingia Wasafi, alinikuta niko studio. Nitakurudisha kidogo kwenye, nitakurudisha nyuma kidogo kwenye story ya mpaka mimi nikutana na Diamond. Alikuwa ni brother yangu ambaye niko TikTok namuona. Kipindi niko TikTok anakuja tu, vipi dogo, mtoto wa Tale wewe, poa. Na mimi nilikuwa kipindi kile nilikuwa naonekana mtu fulani ambaye najidai superstar kwa sababu natembea na wadii muda wote, tunazunguka muda wote. Kwa hiyo sikuwa napata time ya kuonekana kwamba Ray anafanya kitu gani. Ila mimi nilianza kuwa jirani na yeye. Nakumbuka nilikuwa natoa wimbo wa no, kwanza niliendaga na Mbosso studio kwa Tuli Thomas. Alikuwa anarekodi wimbo wake na AKA. Kwa hiyo nimekaa pembeni pale, ananijua. Ila sasa hajawahi kunisikia ninachokifanya. Kwa wakati nyimbo zinaendelea pale na mimi nagusia oh, kizuri hicho. Hasa mimi nikasema mbona kama na vitu? Akamwambia Tale, huyu mtoto mbona kama na vitu? Ni kwa sababu bidii, umejiweka fronti, studio umeenda, Diamond yupo, umejibia na umepoa, kwa maana yake anakusikia. Baada ya Ingiza sauti maana anaingiza nayo mitego. Kwa sometimes akatafuta ni namba yangu akanipigia. Eh bwana, unaonaje kama? Eh bwana, anakuaje Simba? Sasa nilikuwa napiga utani utani akawa anapenda hivyo, tukawa tunakuwa close. Sasa siku natoa wimbo wangu wa Shikwambi niliufanya kwa Gachi, Gachi yuko pale. Nilifanya kwa Gachi, nikawa nautoa nikaposti kama baya. Sasa yeye alipoliona hapo na mdogo wangu alikuja na nidhamu, tuko studio wote, sio mtu wa kuvimba. Aliposikiliza akaona, akaangalia, sasa ndio mbona mkali yuko hivi? Hii cover gani? Akanipigia simu. Akaniambia njoo ufuate hela cover, hilo cover lako futa. Kwa hiyo nikaenda kufuata hela cover. Wakati napata hela ya cover, ilikuwa ni ofisi za Wasafi zamani. Kufika pale akaniambia huo wimbo Shikwambi unaotoa unatakiwa mtu ambaye umeshaimba nyimbo nyingi. Wewe lazima upate nyimbo fulani ambayo Tanzania watakuelewa. Akaanza kunifungua. Alafu unapoimba unaimba chini. Hata sio nyimbo zangu za zamani. Ningekuwa na wewe. Naimba chini. Akasema hiyo sio ya kuiti. Pandisha juu kidogo utakuwa mkali. Na kweli bwana, nibadilisha tena, unaona naimba vizuri. Nikamwimbia ile mbele kwa ngoma kali. Akaniambia hiyo ngoma kali fresh, niletee ngoma zingine. Nitampigia Shebi, nitampigia Tudi. Akamwambia nenda kwa producer yoyote. Sio story ya kutunga. Nenda studio yoyote, karekodi, kaambia Diamond kaniambia nije rekodi, watakurekodia. Kwa nikaanza tour zangu, naenda kwa Tudi, naenda kwa Shebi Clever, naenda kwa nani? Bwana bro, Tudi kaniambia kesho. Wewe tulia, nenda nenda. Lakini siku nimeenda Wasafi sijamkuta, nikakutana na Q-Boy. Q-Boy akaniambia kitu kimoja. Akasema wewe unataka Diamond akusaidie na hapa yuko Liza. Liza hapa hajarekodi na mtu yoyote. Yaani producer ambaye maana yake hatambuliki hata hapa watu hawamjui. Akamwambia yule producer wake Diamond yupo akafungua studio hapa. Unapoenda kuzunguka kwenye mastudio mengine, unaweza ukarekodi hapa hapa, ndio inakuwa rahisi hata kusikiliza. Ndio tunapokuja kwenye kitengo cha nidhamu. Ningeona Q-Boy, ningeona mabega mabega Diamond ataniambia nini? Lakini nikamsikiliza. Nikaongea na Liza mwanangu turekodi. Na pia ningekuwa na kiburi pia, ningeona sio producer mbu ametokea sio huko Burundi, sio Kigoma, sio kutoka wapi. Mimi narekodi naye atanisaidia nini? Bwana ni kwa Shebi Clever. Nikasema no, na rekodi na Liza huyu. Kwa ile siku ndo nikaanza kurekodi Mbeleko. Ile siku narekodi Mbeleko, Buba Diamond kaingia. Story ndefu kidogo lakini nitaifupisha. Diamond kuingia akanikuta niko studio. Kulikuta niko studio. Ile studio tulikuwa tunaitengeneza. Kwa hiyo una ile hisia chini ambayo unaiconnect pale, ndio studio ilikuwa inatengeneza, maana yake tujiforce tumeingia mule. Lakini imagine ameingia na yeye ndo CEO na yeye ndo boss, kufika pale akanikuta mimi na rekodi. Tukakaa wote kule, njoo toka kwa shati, tukaanza kurekodi wote. Hapo imba hii, hapo weka hii, hapo tuko studio wote. Kipindi chote tu. Bustani alikuwa anaona mtu wa kuzunguka, niko na Madia, ananiambia tu ya sehemu moja hapa, akanikuta kubana naye. Nimeenda kule, nimeenda huko. Kwa hiyo automatically anaona huyu Chale, huyu Chale. Hata Diamond ananiambia msanii wako Chale. Siku alikuta pale rekodi, akasema, sio msikia kaimba hivi. Kumbe ndio ilikuwa siku ya kwanza nimeimba kia ambayo sijawahi kuimba. Baada ya pale tunarekodi Mbeleko, Diamond akasema sasa tunakutoa, tunatengeneza script ya video, ngoma kali, kila kitu. Na kweli mimi nikajua mashamba haya nimeiti. Nikaona hapo kipindi hicho Harmonize ametoa wimbo wa nini, ametoa wimbo wa Yola na Shoot South, nikaona South inaniita. Sasa tunaendelea. Story tunasikia. Wakati tunaendelea tumeshapanga script kila kitu. Tukawa tuko hiyo siku sasa tushaandika script ya Mbeleko, tuko airport tunaondoka. Umeona? Tuko airport tunaondoka. Wakati anasafiri alikuwa na Marekani nafikiri. Akaniambia mdogo wangu hiyo Mbeleko leo rekodi ni ngoma ya kwanza. Inabidi tutafute ya pili, ya tatu, ya nne, kwa sababu ukiwa na ngoma moja tu haiwezi kukusaidia na huwezi kujua ipi inatoka. Nikaenda studio, nilikuwa na wimbo wangu kwetu niliimba, nikaongeza vitu vingine, nikaurekodi. Kwa hiyo tunatoka wapi? Tunatoka studio, namsindikiza alikuwa anaenda South, alikuwa anaenda kushuti Utanipenda na Godfather. Wakati wanaenda South, mimi niko kwenye gari, nikamplaya wimbo wa kwetu. Waliosikia wimbo wa kwetu plani kafa pale pale. Wakaniambia sasa sikiliza. Kwa sababu video kwetu ya Uswahilini, South hatuwezi kwenda kwa kutafuta vijiji sio na nini. Niliona bora hata wimbo wenyewe nisinge uplay. Sasa naona safari ya South inaishia njiani. Mimi nimesha airport, tumefika pale, akaniambia tulikuwa kwa sasa nataka tushuti hapa, tushuti hapa. Wakasema tunarudi na Godfather, tutashoot. Wakaondoka, nilikuwa na Mungu wangu nimerogwa. Nimerogwa rasmi, watu wameondoka, mimi nimebaki. Lakini kumbe ilikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Nilipobaki ndio wimbo wa kwetu ukatoka, tukashuti. Na kwa bahati mbaya zile nini behind the scene tulikuwa na cameraman wetu mmoja zilipoteaga. Lakini kwa hiyo niseme namshukuru sana Diamond kwa sababu licha ya kuwa star sana anasumbuliwa kila sehemu anapoenda, lakini hiyo siku tunashoot video toka, kwa sababu tunashoot Utanipenda afu tunaunganisha na Tunaunganisha na kwetu. Sasa mimi naona muda unaenda, nishakula kodi zangu. Sasa muda unaenda, tumalize video yako, akamwambia mdogo tulie. Baada ya hapo kalizungusha kila Tandale kote kwa tunashoot, anasimamia kuhakikisha kwamba video inakuwa sawa, tunashoot. Mpaka leo hii unaona mimi nimefika hapa, niseme tu mimi namshukuru sana Diamond kwa alichokifanya. Sana sana. Na kuacha hivyo tu ni mtu ambaye amekuwa sio bosi tu ambaye anasema atachukua hela yako, kwa sababu hata ukiangalia kiundani yeye ni mtu ambaye haogopi kuweka hela kwa msanii nyingi hata kama hajui ataipata vipi. Sio, unanielewa? Ni mtu ambaye anakuwa na trust na mtu. Na kuacha hivyo anafanya huyu ndugu, anafanya karibu yake. Mimi niseme tu vitu vingi ambavyo ananishauri, ananiambia fanya hivi, mdogo wangu fanya hiki, fanya kile, fanya hiki. Ni vitu ambavyo mwenyewe vimenisaidia sana mpaka nimefika hapa. Na pointi yangu ni kwamba nini? Hiyo vitu vitatu nilivyokuambia ndio misingi ya vitu vyote. Hapa unaweza ukaibiwa academy, ukaibiwa studio, ukaibiwa kila kitu. Bila cooperation, bila ushirikiano huwezi kufika popote. Kwa mfano mkoa wetu kama wa Mbeya, niseme tu tulikuwa na bahati mbaya fulani hapa nyuma kidogo. Kwa sababu hata matamasha yakifanyika hapa inaonekana panatokea fujo sana. Imeonekana kama ni sehemu ambapo yani kama pana, yani unaelewa sio nikikwambia hivyo. Tendency hiyo sasa, yani hicho kitu hicho kikafanya kuonekana kwamba Mbeya kama pamekaa, yani watu hawapafikiri, si unanielewa? Lakini nikajua kitu kimoja, nikajua watu wa Mbeya sio kwamba sio watulivu au sio kwamba wapendi hivi vitu, lakini anatakiwa atokee mtu wa kusema nini tufanye, nini kitokee. Kwa mfano mimi naongea ukweli tu, wasanii Mbeya wapo wengi, vipaji Mbeya vipo vingi. Ila kukifanya kipaji chako kionekane, kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa vifanyike. Kama hivyo nimekuambia, nidhamu, unaelewa, sio kumtegemea Mungu na kujituma, lakini pia ushirikiano, unanielewa sio? Kwa mfano mimi Rayvanny ndo mimi labda mmoja, lakini imagine tuko na Rayvanny watano. Maana kama hii show imekuja, kuna show zingine tano zinakuja. Faida ya kuleta matamasha au faida ya kuonekana kuna wasanii ambao wako hapa, sio faida ya wewe msanii tu, lakini mji pia. Kwenye mahoteli watu watafanya biashara, unaelewa sio? Watu wengi watakuja kuinvest Mbeya, watu watataka kuleta shule, watataka kufanya, kwa sababu ni sehemu ambapo wamechangamka. Ikionekana sehemu ambayo imelala, fursa nyingi nazo zinalala, sio? Unanielewa? Wasanii hapo kwa wasanii, akiangalia mikoa mingine mtu chake, lakini ukaona watu wengi wanamsupport, watu wengi wanasapotiana kwa wasanii kwa wasanii, ila hapa kidogo imekuwa tofauti. Mtu anaweza kana kufanya kitu chake ataona yeye nani, yeye nani. Hiyo yeye nani ni mbaya. Lazima tuwe na ushirikiano. Tunapokuwa na ushirikiano, maana yake tunanyanyuana wenyewe kwa wenyewe. Sasa ninachosema mimi kitu kimoja. Ninachosema mimi kitu kimoja. Kipaji, watu wengi wanawaza kwamba kipaji labda ni kutoka hapa Mbeya kwenda Dar unatoka. Sio kweli. Sio kweli. Kipaji cha kweli hakijifichagi. Na sasa dunia ishakuwa kwenye kiganja. Hivi nikuulize swali, ule wimbo wa sijui nikagongee nyagi ulifanyikia wapi? Umefanyikia wapi? Umefanyikia wapi? Na umeenda, lakini sasa ule wimbo unaiti kote. Kwa maana yake wimbo mkali, msanii mkali, haijalishi uko wapi, ila ni kusapotiana. Wewe mwenyewe Baddest pamoja na msanii wa Kyela katokea Mbeya, lakini kufika kule kwa sababu umoja hamna, watu hawanyanyuani, hata wasanii wa Mbeya, watu wa Mbeya wenyewe mmekaa kama yeye na kuiti kwake, yeye na Mungu wake. Kule watu wanajua Mkenya, sikagongea nyagi wanajua Mkenya wa Arusha, kumbe mtu wa Mbeya. Kwa maana watu wa Mbeya tuamke. Kwa mfano jamaa na mabrandi ya Mbeya, goi, t-shirt, nunua, onyesha kwamba una love na sehemu yako. Kuna function ya mtu, nenda onyesha kwamba una love na sehemu yako. Bana leo kuna msanii labda Michiba, labda sijui Shaxi, Toxic Star au bazangu wa Mosi, wana kitu fulani wanafanya, show love. Unajua mnaposhirikiana nyinyi, bana tufanye kitu fulani, mnapokuwa na cooperation, ndio hata watu wengine wanaweza kuangalia. Mimi kila siku namwambia bibi, nasemaje? Bana tupeleke watu wasafi Mbeya. Anasema Mbeya tutapeleka leo, lakini mwisho wa siku mimi sio kwamba sasa kwenda Mbeya. Mwisho wa siku mimi nakaa na timu, watu ambao wanazunguka mikoani, watu ambao wanadadisi Mbeya kitu gani kinafanyika, ukipeleka msanii huyu inakuwaje? Wao wanasemaje? Bana Mbeya kama kunakuwa kuna mafujo, kuna vitu vinatokea, sio watu wa mwitikio, sio watu wa nini. Mimi nikasema kitu kimoja. Asipotokea mtu yoyote kwa kufanya hichi kitu, Mbeya itaenda chini, mwenyewe nitaonekana msanii nipo kuna namna ninachokifanya. Nikasema sikiliza bana, mimi na idea hii, nataka niende Mbeya, nataka nifanye show Mbeya. Wakati nafanya show Mbeya, nikasema bana tutafanya, kwa sababu nisikufiche, kufanya tamasha kama lile la Wasafi wanaona hivi tumefanya show. So isha kitoto, kama ukijua kuna mambo ya uwanja, kuna mambo ya ulinzi, kuna mambo ya watu walale mahoteli, usafiri, ni hela nyingi. Kwa mtu kama mimi nikifanya tukio lazima akaunti yangu ianze kucheza cheza ile shake. Kwa mwanzo nikasema tunafanya kiingilio, akanipigia akaniambia, mdogo wangu, Mbeya nyumbani kwako, Mbeya ni kwako. Fanya kitu ambacho kilikuwa cha kihistoria. Fanya kitu ambacho hata mtu wa sehemu nyingine atasema kweli Mbeya walifanya kitu hiki. Na hiyo itawaprove watu wengi wrong kwamba Mbeya kuna vipaji. Kwa maana kwenye tamasha lile wataanza kuimba wasanii wa Mbeya, wataimba watu wote ambao najua kabisa ni wakali, wataimba pale. Kwa maana yake ni sema kwamba hata wewe unaweza kuonekana na watu wengine ambao hukujua hata kama watakuona. Kwa hiyo akaniambia, mdogo wangu, fanya show Mbeya, waonyeshe shukrani kwamba umetokea pale. Waonyeshe watu kwamba Mbeya pia mnaweza kufanya. Alipomaliza hapo, kaorganize vitu vyake mwenyewe, kapanga vitu vyake. Mwisho wa siku ananipigia simu ananiambia, mimi nakuja Mbeya, fanya show free, tunaenda tunaua, tunakuwa. Kwa tuseme tu kwanza tumkaribishe kwa kufika. Unajua sasa alikuwa anaandaa show yake ya Kigoma, lakini kaacha ratiba zote za Kigoma, lakini kasema acha nije Mbeya. Hiyo ni heshima kubwa, naomba nani makofi basi kwa Simba. Sasa nitakaa nazungumza na kiongozi wa wasanii, nione kwa sehemu yangu ni kitu gani ambacho naweza kufanya ambapo tunaweza kusaidia pia sanaa yetu ya Mbeya, au sio bana? Lakini pia nilikuwa na plan kwamba ni muhimu tukawa na studio ambayo itakuwa haina usumbufu. So msanii aende tena atoze hela wafanyaje? Nitaongea na Gachi, nitaongea na waproducer ambao najua Mbeya tutatafuta studio ambayo naamini kuna vipaji vipo vingi vya Mbeya. Unaelewa sijui? Tunaporekodi pale kazi yako ikiwa kali popote na iti. Mimi nyimbo ya kwetu nimeandika nikiwa Mbeya, nyimbo ya nini nimeandika nikiwa. Kwa maana yake haijalishi uko wapi, unachokifanya kinaweza kuonekana popote, ila ni ile connection. Connection ya hii kama show love. Mimi najua na wasanii wengi wa Mbeya, lakini hamna msanii wa Mbeya mimi ashanifuata akaniambia Ray tunafanyaje? Wengine wako da pale pale ni wanavimba. Unanielewa sijui? Ila miaka ngapi ya kuja kufanya show huku? Waulize hata wasanii wote unaona wana perform. Mimi nilikuwa napiga simu. Bwana naomba tena Gachi wa shahidi napiga simu. Sele tunataka twende Mbeya. Fulani tunataka twende Mbeya. Fulani tunataka twende Mbeya. Lakini sasa itakiwa hata wao pia kwamba unaona kitu kimefanyika, unaona kwamba okay, hiki chetu tukifanya wote kwa pamoja. Si ndio hivyo? Kwa hiyo nilichosema umoja kitu cha kwanza, ila tutaweka studio hapa au masuala ya academy tunajua tuna discuss vipi, lakini kwa kuwa niko na Simba na pia naweza kuwa na mengi ya kuongea mazuri zaidi. Si ndio? Nafikiri kwa kelele hizo atakuwa na vitu vizuri vya kuongea. Kwa sababu kama kamtoa Mbeya mmoja, na mimi atatoa Mbeya wengine wengi. Unaweza kushangaa kupata watu wengine hapa safi tukaongezeka. Uongo?